Ni kibwagizo ambacho kwa muda mrefu sasa kimeashiria ushawishi alionao katibu mkuu wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli kabla ya agizo hili kutoka kwa waziri wa leba Kazungu Kambi Ijumaa iliyopita.
I have retired from the Board of Trustees, Mr. Francis Atwoli.
Lakini hii leo viongozi wapatao 40 wa vyama ainati vya wafanyikazi wamejitokeza na kumsuta waziri Kambi kuwa amekwenda kinyume na sheria.
Because hawajafuata sheria. Kama nimevunja sheria, I was appointed na nyinyi. Waandikie nyinyi wasema Atwoli amekosa hii, amekosa hii.
Atwoli hajapewa retire na wafanyikazi na hapewi retire na wafanyikazi, na hakuna mwingine kuanzia kona ile mpaka kona ile ataenda kuwakilisha COTU mahali popote, kwa sababu mwakilishi wa COTU ni nani? Ni Atwoli.
Huwezi kufuta Francis, sasa wewe ndio ulichagua. Hiyo ni uchokozi of the highest degree.
Ati anasema ameretire Brother Francis Atwoli. Kwani amempea pension? Pesa ngapi ametoa ya retirement? Anaweza kuretire kiongozi amechaguliwa? Yeye ndiye ameandikwa na serikali ya Jubilee, yeye ndiye anatakana kwenda nyumbani. Hawezi kuretire mtu ambaye sisi tumechagua.
Lakini katika lile alilolitaja kama suluhisho, iwapo kesi watakayowakilisha hapo kesho mahakamani ya kuwarejeshea wawili hao nyadhifa zao katika bodi ya NSSF, Atwoli ametoa ilani ya mgomo.
Tarehe 4 August, hiyo siku ya tarehe 4, hawa wote viongozi wenu na executive board ya COTU imesema kama Kambi hawachi mambo ya NSSF na kama habadilishi kutolewa kwangu na Jacqueline Mugo interference, kutakuwa na mgomo.
Atwoli vile vile akipasua mbarika kuhusiana na chanzo cha masaibu yake.
Mambo ya hongo na rushwa ndio inanitoa NSSF, ndio inatoa Jacqueline Mugo.
Katibu mkuu huyu hata hivyo amekumbana na hali ya sintofahamu na waziri Kambi kwa muda mrefu sasa, ikikumbukwa kuwa wawili hao walikabiliana kuhusu kuanzishwa kwa chama tanzu cha wafanyikazi cha Pusetu na pia sakata ya majengo ya Tasia. Lakini waliokereketwa na agizo la kutimuliwa kwa Atwoli nao sio wachache.
This matter will not end where it is. We will take it to court. We will take it to the floor of parliament, and we will fight on the side of right, on the side of the workers and the employers who make this possible to have NSSF at every forum, at every level.
We will therefore not accept oppression. Wanafunzi wetu, wazazi wao ndio wanalipa NSSF, si ndivyo?
Vuta ni kuvute hii kati ya waziri Kambi na Atwoli ukiwekwa mlangoni pa rais na naibu wake.
Na even if I will not be living, iko mtu atatambua hiyo maneno atawafuata. Na ninasikitikia viongozi wetu wawili because ni wachanga vijana. Hata wakitawala nchi hii kwa miaka 20 watawacha wakiwa young. I will be around 8 and something. Nitaona hawa wakiulizwa maswali na serikali itakayokuwa. I will see by my own eyes. I will see. Haki ya Mungu, nitaona wakiulizwa maswali kama hawafanyi haki.
COTU pamoja na vyama vilivyo chini yake vinatarajiwa kuwasilisha kesi yao kesho mahakamani kudai kurejeshewa nyadhifa zao Atwoli na mkurugenzi wa chama cha waajiri FKE Jacqueline Mugo, huku malumbano yakitarajiwa kusheheni. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.